Na hii ni Kamili Don TV kutokea wilayani Mwanga mkoani Kilimanjaro, na leo tuko sehemu inayoitwa Shighatini wilayani Mwanga kijiji cha Ugweno. Na kitu zaidi kilichotuvutia kuja kutembelea eneo la Shighatini ni kujifunza mambo mbalimbali na kujua mambo mbalimbali kuhusiana na historia ambazo zilizokuwa zikizungumzwa, na sisi kama vijana tukavutiwa kuja kuweza kuongea na mzee wetu hapa kuweza kutufafanulia mambo baadhi ambayo yanayohusiana na Hans Fuchs, kuna wakina Andrea Msechu na wengine kibao ambao wamekuwa wakizungumziwa na watu wa jamii mbalimbali. Moja kwa moja sitapenda kuongea sana, nataka twende kuzungumza na babu yetu hapa aweze kutufafanulia mambo mbalimbali. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Babu, mimi naitwa Edwin Msuya, natokea wilayani Mwanga hapa hapa, lakini kikubwa zaidi tunataka tuwahabarishe ndugu watazamaji kupitia Kamili Don TV kujifunza mambo mbalimbali. Tuna habari ambazo zinaongelewa kwenye mitandao na sehemu mbalimbali wilayani Mwanga na Pare nzima kuhusiana na Hans Fuchs. Na leo moja kwa moja unaweza kutueleza labda Hans Fuchs ni nani na alikuja eneo hili kama nani na shughuli zake haswa zilikuwa ni nini?
Hans Fuchs alikuwa ni misionari kutoka Ujerumani katika shirika la Leipzig baada ya mgawanyo wa nchi za Afrika kwa nchi mbalimbali za Ulaya. Kwa hiyo shirika la Kijerumani la Leipzig la Lutheran lilimtuma huyu Hans Fuchs kuja pamoja na wengine sehemu mbalimbali Tanzania kuanzisha kanisa la Kilutheri sehemu mbalimbali.
Asante sana. Na babu, unaweza kutuelezea uhusiano wa Hans Fuchs na Andrea Msechu?
Ndio wakati Hans Fuchs alipokuja Shighatini, kwa sababu Shighatini ilianzishwa, hiyo Leipzig Mission ilianzisha kanisa lake ya shughuli zake miaka 1900 na 1900. Kwa hiyo wachungaji wa kwanza waliokuwepo ni mmoja ni Andrea Msechu wa Kifula na mwingine ni Nathanaeli Mgaya wa Usangi. Kanisa kuu lilikuwa ni Shighatini na Usangi na Kifula yalikuwa ni matawi.
Sawa sawa. Na kikubwa sana, kuna habari ambazo mbalimbali kuhusiana na maeneo ambayo yanahesabika ni kama miamba ambayo watu wanaita Mkumbavana, na tulikuwa tunataka kujua haswa Mkumbavana ni nini na Mkumbavana unahusiana nini haswa na mambo ya Andrea Msechu na Hans Fuchs.
Mkumbavana ni mojawapo ya utamaduni uliokuwepo miaka hiyo wa dini ya kiutamaduni. Mtoto akizaliwa kama ameanza meno labda ya juu badala ya meno ya chini, basi anaambiwa huyu hafai kuishi. Kwa hiyo anapelekwa kwenye mwamba, anatupwa, anabakia huko, anafariki huko. Na kwa kuwa ilikuwa kama imani, basi ilifanyika. Lakini hao wamisionari kutoka Leipzig walipoleta dini huku, wakahubiri kwamba mambo mengine yalikuwa si kweli, na katika mafundisho yao mojawapo ikawa kufunza watu waachane na tabia hiyo, na miaka 1920 tabia hiyo ikaanza kutoweka.
Nafikiri ndugu mtazamaji, tunaweza kupata dondoo ambazo ni kidogo kidogo, lakini tunachofikia malengo zaidi ni watu kuelewa ni nini kuhusiana na habari hizi. Na leo hapa tuko na babu yetu, tunaendelea kujifunza habari mbalimbali. Kuna swala zima watu wangependa pia kujua, ili kanisa la Shighatini tunaloliongelea ndio kanisa la ngapi?
Wakati chama cha Leipzig kilipokuja, kilipotuma wamisionari kuja huku, kwa hapa kwetu Upare, Shighatini ndio kanisa la kwanza kujengwa katika wilaya ya Upare.
Na mengine yalifuata baadaye.
Sawa sawa. Na kingine zaidi, nafikiri Hande Msechu labda alikuwa ni mwanafunzi labda ambaye alisomea uchungaji. Tulitaka tujue katika yeye uhusiano wake na Fuchs, labda Fuchs alikuwa ni mwalimu wake au Fuchs alikuwa ni nani kwa Hande Msechu mpaka kuja kufikia lengo haswa la kuwa mchungaji eneo la Pare.
Kwa kweli hawa wachungaji wa kwanza walikuwa wamefundishwa na hao wamisionari wa kwanza wakina Fuchs waliokuja huku.
Sawa sawa.